Mungu hakufanya hivyo,
Anayetoa sadaka nyingi kanisani, mimi ningemhesabia haki.
ndio ningemhesabia haki.
Sinajua ndio Mungu anataka tutoe sadaka, tusali.
Hata makanisani akitenda dhambi mtu ambaye hata mia hana, namtenga.
Ehe. Anatengwa.
Mwenye mpunga anaweza kununua gari la mchungaji.
Yule tunakausha.
Huyo tunakausha. Ndio maana
Hii tunamwomba Mungu, endelea kuomba Mungu taratibu, piga magoti tuombe taratibu, Mungu atasikia tu. Lakini mimi nisiyekuwa na kitu, Mungu anataka nionekane.
nitengwe, kanisa zima nijue kama ni mwimba
Mtengwe. Jue. Na sio kanisa tu, na taifa lijue.
taifa.
Eli.
Sasa wewe hilo ni Mungu.
Mimi na wewe tujui baba.
Ndio maana tunarudi pale pale alichokiunganisha, kwa sababu Mungu anamtaka mtu hata kama leo kajisaidia kwenye nguo, anamtaka.
Mimi sijui. Mungu.
Mimi simtaki mtu aliyesaidia kwenye nguo, namtaka aliyesaidia.
Mimi nianze kumsafisha, mimi nataka mtu anayekuja msafi.
Ehe. Mungu anamtaka mtu kuanzia sifuri mpaka akiwa juu, anamtaka.
Ehe. Mpaka akiwa juu. Lakini sasa hali na nyakati ambazo tunaenda nazo sasa hivi, je, mtu anamtaka mtu ende pale unataka kusafishwa baba?
Ndio hiki kipindi kimekuja watu wasikie. Mungu anatengenezaga milango, tukae kwenye redio kama hivi tuongee na watu, ili watu wenye, anasema mwenye sikio na asikie.
Ndio.
Kuna watu watasikia hiki kipindi wataweza katukana. Huyu jamaa kama kachanganyikiwa, haelewi.
Umechanganyikiwa wewe?
Mimi sio wa kwanza kuitwa kachanganyikiwa. Yesu aliitwa pepo, tena yule pepo mkubwa Beelzebuli, amechanganyikiwa, ni rafiki wa wenye dhambi. Kwa mimi nitakuwa si wa kwanza kutukana, lakini ukweli utaishi.
Lazima usemwe.
Ukweli utaishi. Hata anayejihesabu ni mwenye haki hana haki hata kidogo, isipokuwa ni haki ambayo tunavalishwa bure na Mungu aliyemtoa Yesu Kristo peke yake.
Kweli.
Hata kama wewe ujazini, wewe umekaa madhabahuni umesengenya, maana umemtukana mchungaji mwingine kwamba yeye yule ni Freemason. Hakuna mahali alikuita wewe na yeye akiwa anaingia Freemason.
Ndio.
Hakuna. Kuna mtu mimi naingia Freemason, nitakuita dera nisindikize?
Hayupo. Hapana.
Sasa kama ukushuhudia kwamba mimi nimejiunga Freemason, unaweza ukanisemaje? Na unanisema ukiwa madhabahuni, unatumia chombo cha Mungu kutukana kazi ya nani?
Ya Mungu.
Kutukana kazi ya Mungu ni kitu ambacho ni kibaya. Ndio maana wengine akasema mimi nilitoa pepo, Yesu akasema sikujui. Mimi si nilitenda miujiza, mimi sikujui. Mimi nilikuwa ni askofu, mimi sikujui. Kwa nini? Haukuyatenda mapenzi ya baba yangu.
Ya Mungu.
Mapenzi ya baba yangu anampenda kila mtu kama alivyo.
Kila mtu.
Kila mtu kama alivyo.
Mtazamaji wa KASACO Media, hii ni The Box.
Amen.
Tulikuwa na kipindi cha mtumishi.